Asante sana Wakongomani wote wanaopatikana maprovinsi zote za Kongo. Tuna ni masikitiko makubwa ambao presence ya Hippolyte Kanambe Kazemberere Joseph Sobriquet Kabila kupatikana Goma. Effet yake ya kupatikana Goma ni kuya kurenforcer vita sasa ouvertement, puisque alikuwa naifanya mukashikashi. Deux, objectif yake ya kuya Goma, anawaza kama ke la rebellion yenye balifanyaka ili wakati ya zamani njo hii, na iko na maerere sana. Dommage puisque hata babembe biko ndani habana akili, ingawa kuko mbembe mwenye anahusikiana na Kabila, kichwa yake inafananishwa na kichwa ya nguruwe. Na regrette sana puisque nasikia maudiozi na tararika Nemi iko anatuma machakula kubafuma. Probleme ya Fuma kuwa kule ni kuya kuatake Fizi na Uvira, na ile ni njo objectif yake kupatikana Goma. Na hakukuwa Goma tu, avant afike Goma alikuwa Tubimbi. Les informations nous les avons très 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 bien. Alikuwa Tubimbi na lilala Tubimbi, iko anapenda sasa aingie en profonde, aenda na solicite, aenda na sharati batoto bazalendo, ndio objectif yake na pesa. Or kila mkongomani mwenye anajua 23,000 ya wakongomani wanaokufa, hakuna mtu mwenye anatutetea. Rwanda iliua 800 personnes, banatia massacre, lakini Kongo hakuna hata nchi moja inaweza tukubalia. Wakongomani tuwe macho, tuwe macho. Kuwa kwa kikabila kuwa Goma ni shida, na sisi huku kwetu presence ya Nemi kuanza kurenforcer banderangira kama nderagira kama banderagira ni probleme, na kuankuraje batu baikale bapige magoti, puisque Mungu aisha tupromettre hivi vita ni vita vyake yeye peke atapigana. Na zaidi ya ile ni kutaka kusema tupendane, tupendane, achane na vitu vya makonflit zenye hazina faida. Na kwambia benye biko wanauzisha inchi, inawezekana hata ule Nemizi kunasema kama baba yake alitokaka Burundi, c'est justement hii terre, hii bulongo ni bulongo yetu ya babu zetu walituachiaka, na sie tutaachia batoto yetu, batoto yetu nao wanachia batoto yao. Kama sie tunaikimbia swa bandugu yetu walikimbia Bulaya, banaona kule biko na raha, na kule Bulaya abatembea abalale busingizi mzuri, ni kutukaniwa banegre baeusi. Michezo ya kwabo ni mtu anatunzwa. Kwenda Bulaya nuache kwenu ni erere, ni kukosa le manière de réfléchir. Depuis balienda Bulaya babadilisha huku kwenye balitokaka, ni kusema sema tu na kufanya mafete na kufanya vingine, lakini je crois que tungelikuwa no le même objectif. Bulaya kuko batu banashinda babembe bebe banabakia huko, lakini utasikia batu tano batu sita ndio biko banafanya maaction ya kusaidia Kongo, bengine bote biko muluyenge. Mtu atoke kule Lulenge anaenda Bulaya, il n'a pas vécu un jour mwingine ya mzuri, hakuonaka hata kitu moya. Raisonnement yake iliruka les étapes, na njo biko anaseme ma conflit huku kwenye tuko, banaseme ma conflit ku batoto yetu, Banakamata franga banatumia Banderagira, banakamata franga banatumia le seigneur de guerre ya Kutumba. Alors banaseme ma conflit. Or bote balipasha ikala kimya, bote balipasha ikala pamoja na bakwe bana bayue direction fulani ndio tuko natuma franga. Tuko na danger. Danger c'est Nemi Mbembe, danger Nemi avec Ndagira, avec ile groupe ya basoda biko pale Fumia, ndio armée ya mwisho Kabila aliforme. Ndio danger mbili zinajipresente kwetu. Kama amukufanya laat kwa mbio, niko nakwambia Fizi iko mu danger, Fizi iko mu danger. Naisema leo, kama nisema mbaya mutanisamea, lakini nabambia Fizi iko mu danger. Batoto ya Fizi tutakamatiwa hii fasi yetu, Banyarwanda bafanya mpire ima tuslande kuko 200 millions, 200 000 yenye itaingia Bukavu na Goma. Njo unaona biko naua batu n'importe comment, juma mingini bakie vide, batu bakimbie, bakuwe intimide. Arrivé ya Joseph Kabila na coalition yake ya Néhémie Mwilanya kwa kuingiza mabyakula mule mubyakula bikurakia na mabunduki na masasi, ni danger kwetu, na iko danger tu est, ni danger Burundi, ni danger Tanzanie, puisque leo hii Tanzanie na Kenya biko conflit. Alors nafurahi sana, Mungu awabariki, lakini anayemo nataka kusema kama tupendane, tuwe unis, tuwe unis, puisque ibulongo kuyachia maadui zetu Nyarwanda itakuwa haya sana. Kila siku tunasikia Minembwe banakamata, kweli kamata kwa aéroport. Pourquoi mentir? Kwa nini kusema bongo? Sie tuko mbali kidogo na mwingine. Balikamata Minembwe, balikamata aéroport ya Minembwe, wende sikia kesho yake hakuna. Juu ya nini? Accable tous les forces. Minembwe ndio siège, ndio siège yabo yenye banatia mu opinion internationale. Muikamate babiana bote, mukamate kwanza Minembwe babwana. Minembwe iko mu historique ya Tuslande, Tuslande. Na wakati mko mni néglige kazi yenu, tunayua kama babiana yetu mko nafanya nguvu za ajabu, na hakuna anayekuwa kama wao, na hakuna mwenye atakuwa kama wao, kwa kuwa wanajitoa kwa ajili ya kupigania bulongo, kutia damu yao, lakini aussi bakuwe na ma précision, bakuwe na maobjectif, bayue kama Minembwe c'est le consigne international yabo. Ile Mulenge, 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 Mulenge c'est surnom, mais le capital ya Minembwe, capital c'est Minembwe. Na kule Minembwe kuko ma minerais zenye ziko extra. Ndio maana les géologues israéliens balifanya 2 ans Minembwe, biko na explorer ile yote milima yote, bakasema le base ikuwe Minembwe. Les Israéliens, hata batu wengine biko wanasema kanisa kanisa, ba Israeli, ba Israeli sont nos ennemis. Si na ba Israeli tuko sawa vile ba Palestine benye biko na renforcer Rwanda ni ba Israéliens, nani, France, Angleterre, Australie na nani na Allemagne. Mais pour le moment Allemagne iko nakia anajitosha polepole. Alors bandugu yangu, tujue ile hii bulongo ni bulongo yenyewe babu zetu walituachia, na tunapashwa kujua les objectifs. Mufanye maanalyse, hii ni analyse yangu mi peke. Effet ya Kabila banajigabula na Nemi, we uende kule kwenu utavaincre batu kule, anatuma na boti tano ya vyakula na mule maboti muko vingine.
Na Kabila na jinstalle Bukavu, anainstalle Goma. Le pilier ya échec ya iko Fizi na Uvira. Alors pourquoi kutia ile base pale mkwe munaona Ndaragira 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 na haiko mutu? Niliambiaka batu kwa audio moya hapa, muko mnasema mkotize franga mwende tosha Ndaragira. Ndaragira c'était un satan. Ma armes zenye alikuwa nazo aliacha anajitupa Mtanganyika, zingine armes akavuka nazo Burundi. C'était quel objectif? Na ule ni minjo alifanyaka, lakini ya ile haikukosa asifungwe miaka. Akili yake iko sawa mkichwa muko kitu, kichwa yake iko sawa vile kichwa ya nguruwe. Sawa sawa.